Kwa lengo la semina hii limekutanisha vijana na wanawake kutoka sehemu mbalimbali za nchi hii, na baada ya hii tulipokea kwanza maombi 700, lakini vijana ambao waliweza kupita kwa ajili ya programu hii ni 196. Tulianza wiki iliyopita na tumehitimisha leo tarehe 23 Ijumaa. Kuanzia tarehe 3 mwezi wa 7 tutaanza sasa uchambuzi ili kuanza kuwapatia hiyo mitaji kama nilipoeleza pale awali.
Labda mnatarajia kutumia kiasi gani cha fedha kuwapa?
Tunatarajia kutumia kiasi cha shilingi bilioni 5 ili kuweza kulifanikisha hilo, na lengo kubwa hii bilioni 5 ni revolving, kwamba itakuwa inazunguka, kwamba tukiwapa hawa 196 wakirudisha tunawapa wengine. Lengo kubwa ni kuwa na vijana wengi zaidi. Huu ni mwanzo tu. Kwa sasa tumeshaanza kufungua akaunti, tunatembea maeneo mbalimbali ya nchi hii. Kwa siku ya kesho tutakuwa tuko Dodoma, tutakuwa tuna semina kama hii kuendelea kuitangaza benki yetu kwa ajili ya kutoa hii mikopo ya mitaji kwa ajili ya biashara changa. Na lengo kubwa ni kuwanyanyua vijana na wanawake ambao wakija katika ule mlango wa kawaida kuweza kupata mikopo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hata masharti ya hii program ni mepesi ukiwianisha na ile mikopo ya kawaida. Hatuna maana kwamba ile mikopo ya kawaida ina masharti magumu, la hasha. Ile mikopo ya kawaida ina vitu ambavyo mtu anatakiwa atimilize. Hii ndio maana tumesema ni mbegu. Tunaenda kwa biashara changa ambazo ukienda kwenye mabenki mengi biashara changa huwa wanazikimbia. Lakini sisi tumesema kwa kupitia CRDB Foundation tuweze kuzikimbilia biashara changa.
Kwa majina naitwa Emmanuel Gilimwa, natokea Tume ya Sayansi na Teknolojia, afisa uratibu utafiti kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Sisi kama serikali, hii programu ya IMBEJU tumeipokea kwa mwitikio mkubwa sana. Ndio maana umeona wiki mbili zote COSTECH sisi tumekuwa hapa, ICT Commission tumekuwa hapa kwa sababu CRDB wanachofanya kupitia IMBEJU ni kitu ambacho sisi serikali tulipaswa kufanya. Kuwezesha vijana, kuwezesha biashara changa ni jukumu la serikali, lakini taasisi binafsi kama CRDB wanapoamua kuiunga mkono serikali katika kuwezesha kampuni na biashara changa ambazo mwisho wa siku zitatengeneza ajira nyingi na kufikia malengo ya serikali, kwa sababu serikali kwa miaka mitano hii tumetangaza kuongeza ajira milioni 8. Sasa ajira milioni 8 hatuwezi kuzitengeneza serikalini peke yake, maana yake ni serikali na sekta binafsi. Sasa sekta binafsi kama CRDB wanapoamua kuleta project kama hii ambayo startup kama 196 ziko hapa zinapata mafunzo, biashara hizi zikikua zitaajiri idadi kubwa ya Watanzania na itapunguza kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira na kuongeza ajira kwa kiasi kufikia malengo ya serikali kutengeneza ajira milioni 8.
Labda mikakati yenu ni ipi sasa COSTECH kwa ajili kuwasaidia hawa watu?
Sisi tunafanya kazi kwa ukaribu sana na CRDB, na sisi ahadi yetu kama COSTECH ni kwamba tutakuwa na CRDB kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa programu hii, na hawa watakaofanikiwa kupata fedha haitakuwa mwisho wa kushirikiana nao. Tutashirikiana nao kwa hali na mali kuhakikisha kwamba biashara zao zinafanikiwa katika kuwasaidia kuhusu mambo ya miliki ubunifu ili waweze kupata haki patent au hataza, kwa sababu hiyo ni sehemu muhimu. Wakati mwingine kuwapa msaada hata namna ya kuandika maandiko yale kwa ajili ya kupata hizo registration au sajili hizo za haki za kumiliki kule BRELA. Kwa sisi kama COSTECH tutashirikiana nao kwa hali na mali kuhakikisha kwamba biashara hizi zinafanikiwa.
Nini wito wako kwa watakaonufaika?
Wito wetu sisi ni kwamba kwa sababu hawa ni mwanzo, kwa hiyo programu ndio inaanza, tunatoa wito watakaonufaika kupata fedha hizi waweze kuzitumia vizuri. Ndio maana tumeamua kuwapatia mafunzo haya, wazingatie mafunzo waliopata ili iweze kuwa chachu kwa CRDB kuendelea kutoa programu hii na pia kielelezo kwa sekta na kampuni zingine kujitokeza kufadhili, kwa sababu ikiwa programu hii haitafanikiwa katika huu mwaka wa kwanza, maana yake haitakuwa endelevu. Kama haitakuwa endelevu, maana yake hata wengine nao wataogopa kuja. Kwa hiyo wao wakifanikiwa, CRDB wataendelea kwa mwaka mwingine na miaka mingine ijayo, lakini pia taasisi nyingine nazo zitakuja. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kikubwa sana kwa ecosystem ya Tanzania, na biashara nyingi zitatengenezwa na ajira nyingi zitatengenezwa na malengo ya serikali yatafanikiwa. Asante.